Jentrix, mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Tueleze mechi ilivyokuwa dakika zote 90. Kipindi cha kwanza pasina kufunga bao, lakini kipindi cha pili tumekuja kufunga mabao 4.
Mechi imekuwa ngumu. First half hatukuwa tumejipanga vizuri. Opponent wetu walikuwa wameshatujua. So walikuwa wanabaki kwao, hawakuji kwetu. So second half tulikuja na mentality ya kucheza kwao. So tulitaka ushindi. Ndio maana tumecheza kwao tukapata bao.
Kwa nini tulishindwa kufanya hivyo kwenye first half?
Hatukuwa tumechukua hiyo mind haraka. Hatuku read mechi. Yeah.
Kutoka kwenye ngao ya jamii hadi hii leo, nini ambacho kimebadilika kwenye timu yetu?
Timu yetu imebadilika sana. Ni ile tu communication ndio bado tuko chini, but tukiendelea tutakuwa sawa.
Sawa, turudi sasa kwenye kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili tumefunga mabao 4. Tuliwawini kwenye maeneo gani opponent?
Ya kwao. Ile yenye ilitushinda first half ndio tumefanya second half. Tulianzia kwao na hapo ndio walishindwa kutoka.
Sawa, tuje kwako wewe, umefunga mabao mawili. Kile ambacho ulimaliza nacho msimu uliopita, umekuja kuanza nacho msimu huu. Mechi ya kwanza ya ligi kuu ya wanawake unafunga mabao mawili. Sijajua lile la tatu utapewa wewe au kuna deflection kwa sababu mpira ulikuwa unaelekea golini.
Tunaendelea penye tuliachia. So sasa hivi tunapigania ubingwa na kuwa top scorer.
Unatamani kuwa top scorer?
Natamani kuwa top scorer.
Kwa unavyojiona au unavyofikiria, pengine kama una malengo umeweka msimu huu, unatamani kuwa na malengo aina gani?
Msimu huu natamani nikuwe na mabao 30 na nipate timu maybe ya nje. Yeah.
Kwa maana umeshafunga mawili kama si matatu kwenye mechi ya leo, unadaiwa mabao 28.
Yeah. Na nitatimiza.
Na utanini?
Timiza.
Haya, kila la heri.
Asante.